Ushindi wa leo unawafanya kuwapa asilimia kubwa au asilimia zote kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Sawa.
Labda una nini cha kuzungumza?
Amin, ninachozungumza cha maana, kwanza ubingwa tuna uhakika nao na tuna asilimia nao, maana hakuna timu inayofikia Afrika kwa Simba kucheza. Kwa hiyo juzi tu watani tuliamua tu kuwaachia kwa sababu angalau wasitawanyike, kwa sababu tungewafunga washabadilisha makocha wanne. Sasa unachotegemea kitakuwa nini? Lazima wabadilishe tena kocha.
Maanake ulimstili mkubwa mwezi.
Nguo isimvuke. Mkubwa mwenzio akivuliwa nguo unastahili kwanza achutumae, unamstiri ili aende sawa.
Una mstiri. Kama unakanga unamvesha.
Kama unakanga unamvisha.
Ndio, mara baada ya kukufunga sasa alishangilia sana na nadhani sasa hivi tabu mnazipata mtaani. Unaona, Kigoma kakwambia utoki kwa mara ya pili tena, anaenda kuchukua ubingwa.
Furaha inapotea siku zote.
Siku zote mtoto akinyea mkono huwezi kukata. Sawa? Yule mkubwa kwa kuzaliwa, lakini akili zake bado za kitoto. Kwa hiyo mtoto akinyea mkono mzazi huwezi kukata, utanawa maji, utaendelea. Hizo tambo tumeshazizoea hata mwaka jana. Kumbuka walitufunga hapa pamoja. Wakatamba sana kwamba tunachukua kombe la FA nini. Tulimkunguta ngapi?
Alikula nne.
4. Huyo Mzee Mpili hakuwepo?
Nne hapa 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 Vingunguti hapa Kachikoni.
Si alikuwepo? Alikuwepo Mzee Mpili, huyo Mzee Mpili wa leo.
Na anasema kuicheza yeye.
Aliicheza nani sasa?
Alikuwa hajazaliwa au?
Viongozi walikuwa wamsikilize.
Kwa hiyo sasa hivi alikuwa hajazaliwa.
Wamempa kijiti yeye sasa.
Sasa hivi wamempa kijiti. Sasa mimi naitwa BallCone kwanza.
Yanga wamekwama.
Unaitwa?
BallCone la kwanza, huyo Mzee Mpili nataka nikamkumbatie Kigoma. Kama hana nauli aniambie nimtafute nimpe ili nikamkumbatie Kigoma.
Nimemweka hapa mzee Mpili.
Nikamuoteshe meno, nikamwambie nzio meno anakuwa wanawezekaga nayo anayo.
Hapa.
Na viatu nikamvalishe. Mzee Mpili huyo mnaomtaka. Yaani namuahidi kwamba Mzee Mpili, mimi nataka nikakukumbatie Kigoma, twende wote.
Nimemweka hapa, nimemuona mtoto mdogo sana. Kigoma.
Sasa uoni kama utamuua mzee wa watu? Ukiangalia mwili wako, mashallah.
Sana jimudu. Mzee Mpili sana jimudu. Mimi nataka nikamkumbatie Kigoma nimuone anafurukuta.
Yeye atakufa na pressure.
Nimuone.
Ndio, ukicheki masteka wa Simba wana goli 10 plus, kwa maana goli 11 kwenda mbele. Lakini katika mechi ya watani wanakuwa na struggle zaidi kufunga. Unadhani shida ipo wapi?
Yanga wafungaji hawana.
Wanakokutana mechi ya, yani nasema hivi washambuliaji wa Simba wanakuwa wanakokutana labda kwenye mechi ya mtani wanakuwa na struggle kufunga katika mechi za ligi. Shida inakuwa nini?
Hapana, sio kustruggle kufunga. Ingekuwepo kama kustruggle kufunga basi Yanga tusingewafunga 4. Narudia usemi kwamba juzi tuliwaachia ili tukakutane Kigoma, la sivyo watakimbia tena.
Tunapa matumaini, weshe kwa matumaini.
La sivyo watatukimbia tena. Tungewafunga wasingekuja uwanjani.
Siku ile tukimbia hapa, dereva alikuwa sisi ndio hapa.
Sio, unanielewa? Walitukimbia.
Dereva wa basi.
Cha mwisho sasa, tuma salamu kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanakutazama.
Mashabiki wa Msimbazi Simba, mimi ninachoambia kwamba naomba tukakutane Kigoma. Sisi usemi wetu ni nguvu moja, hatuna nguvu mbili, sisi ni nguvu moja.
Moja. Moja.
Kufungwa ndo timu kubwa, bila kufungwa bado hujajua timu yako ubora uko wapi.
Safi sana.